Fuse Technology 101, DJ Sma 255, hapa hapa SNS, segment Phone 360. Samsung W23 na W23 Flip. Hizi ni simu. Sisi tushazoea line ya Galaxy, tushazoea kuna A series, J series ambazo siku hizi hazipatikani zaidi. Sasa kuna line ya W23 pamoja na W23 Flip. Sio simu mpya, ila hizi ni simu ambazo ni maalum and exclusive, hazipatikani kwengine kokote duniani except China. Hizi ni simu maalum kwa ajili ya China. Na W23 na W23 Flip ni simu ambazo zipo tayari kwenye range ya Samsung, lakini wamezitengeneza, wamezicustomize maalum kwa ajili ya soko la China. Sasa kila mwaka Samsung huwa wanatoa special edition kwa ajili ya soko la China, na hii ni ultra premium, yani ni ya kiwango cha juu zaidi, au zimepigishwa pamba zaidi, au zimepigwa sop sop na manukato zaidi ya version za kawaida au standard version au global version. Upande wa specifications is exactly the same, iwe ni size, iwe ni upana, display and everything. Tofauti ni sehemu moja, ni kwenye RAM na storage. Kwenye Z Flip ya kawaida RAM waga ni 12 GB, lakini kwenye W23 RAM imeongezwa mpaka 16 GB na inaanzia storage ya 512. Ni ultra premium special edition maalum kwa ajili ya China. Na vile vile nyuma zinatumia ceramic, sio glass. Kuna Gorilla Glass ambayo tushawahi kuongelea, lakini ceramic ni much better kushinda Gorilla Glass. Ni ngumu zaidi and it's fancier, ila it's more expensive. Kwa hiyo kwenye W23 wanatumia ceramic instead of Gorilla Glass ambayo inatumika kwenye Flip 4 ya kawaida. Kwenye W23 Flip is exactly the same, ila tofauti yake kwenye W23 wametumia ceramic, huku hawajatumia ceramic, so wametumia tu glass as usual. RAM imeongezeka up to 12 GB na storage ni 512. Sasa ukija ukiziangalia, they were inspired na historia ya China. Wengi sana tunajua Ming Dynasty, lakini kuna Song Dynasty. Alafu nakumbuka nilivyokuwa nasoma shule kuna kitu kinaitwa kaolin. Kaolin ni udongo au clay nyeupe ambayo inatumika kutengeneza porcelain. Wachina wanajulikana sana kwa porcelain. Porcelain ni vyungu. Kama sisi huwa tunapenda sana kupika, wanakwambia upishi ambao umetumika kwenye vyungu vya udongo, let's say kama ni mrenda au aina ya vyakula huwaga vitamu zaidi. Sasa wenzetu ni maarufu sana kwa ajili ya porcelain, na kaolin inapatikana China ambayo ni clay nyeupe. So they were inspired by Song Dynasty. Hata ukiangalia design yake na urembo wake na nakshi zake, it's inspired by Song Dynasty kaolin craft. So this is exclusive kwa China. Ikija ikitokea ukamwona mtu anayo Bongo, mpigie saluti, kwa sababu kwanza hazipatikani nje ya China, cha pili they are very expensive and they are exclusive. Fuse Technology 101 Tech Updates. Je, una chochote ambao ungependa kushare na sisi? Una ujuzi wa ziada wa hivi vitu ambavyo tunaviongelea? Najua wana Fuse kuna watu ambao ni wataalamu zaidi, wasomi zaidi. Huwa tunapenda kupata feedback yenu na tunapenda kupata elimu yenu. Instagram, YouTube kwenye comments unaweza ukaandika ukashare na sisi. Vile vile kama una swali unaweza ukaandika pale, DJ Sma anaweza nikakujibu, lakini kuna wana Fuse ambao huwa wananisaidia, unakuta wanajibu pale, au kama una swali ambalo ni private tunaweza tukakutana DM Instagram. Lakini please ukiingia DM siku zote wanasema go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye swali lako. Baada ya salamu niambie nina 1 2 3. Let's skip the small talk, tuepushe leo inakuaje, mambo vipi, ni aje bro za saizi. Let's skip that and go straight to the point. DJ Sma, Fuse Technology 101.